Maswali ambayo pia mafans nimeona kwamba walikuwa wanayaulizia ulizia. Mojawapo ni especially kuhusiana na hii issue yako ambayo ilikuwepo, ambapo baada ya wewe kujeruhiwa ulionekana na mabandeji. Kuna wengi tu ambao walihuzunishwa na tukio lenyewe, na kuna wale ambao pia walikuwa ni kama ambao wanakufanyia dhihaka. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao mmoja kwenye one of the Instagram pages za Nairobi Gossip, walikuwa wame-highlight sana hii issue. Na mojawapo watu ambao pia wali comment wakisema kwamba yani wanahuzunishwa kwamba ulipigwa, lakini wengine wakachukulia kama wanakudhihaki ni pamoja na msanii kama vile Pozze, ambaye pia aliweza kutoa kauli yake. Kuna wengine wakawa wanasema bwana, mbona bandeji yako leo inaonekana iko side hii, kesho inaonekana iko pande ile. Kwanza una lipi la kusema kwa kuhusiana na hilo?
Mambo ya bandage wakati nimeposti ikitoka pande na upande ingine, hilo ni jambo rahisi sana. Ukichukua simu yako ujipige picha na kamera ya nyuma na upige picha na selfie, yani hii kamera ya mbele, sasa itaonekana kuna tofauti.
Aha.
So hiyo ndio sababu ilikuwa naenda nikijipiga selfie video ama selfie photo, a bandage, because unajua selfie inachukua exact venye ipo.
Aha. Oh yeah, yeah.
Na ukipiga na kamera ya nyuma inachukua saa different.
Oh, so that is the difference.
Hiyo ndio difference. So na mambo ya Pozze, mi nataka tu kusema kwamba mi nampenda Willy Paul kama ndugu yangu. Unajua kuna mambo ya mzaa na mambo serious. Na mambo sisemi ati mambo ya huduma ni serious, lakini mambo ambayo inahusu maisha ni serious zaidi. So mi nataka kusema kwamba mi Willy Paul nimemsamehe sana kwa kukejeli ile vitu nilipitia. I was very hurt, niliumia na niliaibishwa. Kama mi ni mtu niseme ni maarufu, nimepigwa mbele ya watu, lakini kwa sababu mi najua kwamba naheshimu sheria, pia naheshimu kwamba mi ni msanii wa Kikristo, siwezi pigana kwa barabara. So na baada ya hiyo napata watu ambao wangekuambia pole, yani wanakuchekelea, si vizuri yani. So inauma, but mi nimewasamea wote na ni hata sina, hata hakuna ugumu.
Aha.
Mimi Willy Paul leo nikasikia mgonjwa nitakimbia sana, nitamfanyia the opposite. Na yani mimi naonesha watu upendo kwa sababu hiyo ndio kazi yangu kama msanii wa gospel.
Okay. Kuna wale ambao pia walisema kwamba una exaggerate sana. Wakisema kwamba mara uko na bandeji, mara hauna, ni kama yani uliumia, lakini hizo alama ambazo labda uliumizwa zinaonekana kweli.
You're too dramatic.
Tunaweza labda tukaziona.
Okay. All right. Sasa ukiziona kama mzazi, unfortunately hatuko kwa live TV. Sasa pia nitachukulia ni kama pia wewe unani, yani unaona,
Aha. Je, kwenye kamera?
nasema mimi nitachukulia pia wewe kama yani unaona pia nilikuwa nacheza skendo yani.
Aha.
So si vizuri pia uniulize swali kama hilo kwa sababu nilijeruhiwa na nilienda hospitali, imekuwa wazi, nimezipost kila kitu. So
Aha. So ulijeruhiwa mkono na kichwa.
ni pande hii.
Upande huo.
Yes.
Kuna pia taarifa kwamba ulikuwa ulionekana juzi, niliona kwamba ulikuwa unasafiri unaelekea zako Afrika Kusini. Ambapo kule Afrika Kusini ulikuwa umeenda kwa
Nilikuwa nimeenda kwa matibabu.
Aha.
Yeah.
Aha. Alafu baada ya hapo pia kuna watu walisema kwamba sijui ulionekana sijui kwamba uko nchi nyingine, sijui ni Ushelisheli. Ni kweli kwamba ulikuwa Ushelisheli?
Mimi Mungu amenibariki na Mungu amenipatia uwezo wa kwenda na pia kujua kwamba hata tikiti ya ndege leo kutoka Kenya kwenda South Africa itakuwa expensive kuliko kutoka Kenya ushuke Tanzania.
Aha.
Ukichukua ile ndege ambayo inaenda Tanzania inakaa masaa mawili, iende maybe Zimbabwe ikae saa moja, ndio iende South Africa, itakuwa cheaper.
Ni cheaper. Ni cheaper. Aha.
Maybe unaweza amua ukifika Zimbabwe, maybe ukirudi unaweza amua uchukue hiyo ingine, maybe ilikuwa inapita nchi nyingine. Sometimes unaenda Dar es Salaam unapita Zanzibar.
Kweli.
So unajua mambo ya watu ni wengi na mimi sitaki kuingilia kile watu wanasema. Nafurahi sana watu wananiongelea.
Aha.
Kuna wasanii wangetamani waongelewe kama mimi waongelewi. So mimi nafurahi, endelea kunizungumzia. Wale wananiongea vibaya zidi, wale wananiongea vizuri endeleeni.
Aha. Aha.
Uzuri kwamba Mungu amenipatia afya, nala, naamka, naendelea na nitaendelea kuimba.
Kwa hivyo ni kweli ulikuwa Ushelisheli, ulipitia.
Nilipitia usherisheri, mimi siwezi kana na mimi sikuwa na mtu explanation.
Aha. Aha.
Ratiba yangu napanga mwenyewe, hata si usherisheri peke yake. Wanawadanganya. Nimepita nchi kama tatu. Nilikuwa Addis Ababa pia.
Kwa hivyo ulikuwa umeenda matibabu ama matembezi?
Sasa nilikuwa
Ama ziara zako matembezi.
No, sasa matibabu kwani si nilikuwa nimeenda kufanyiwa scanning. Scanning ilichukua siku mbili na nilikuwa sipo kwa wiki mzima.
Aha. Ah.
Sasa si bana jamani.
Ringtone scanning Afrika Kusini. Hamna skana hapa nchini Kenya jamani.
Unajua jamani, niambie tu Wakenya na wanielewe. Kuna Wakenya ambao wanaenda operation ambayo unaweza fanyiwa Aga Khan, wanaenda India, ni kwa kuchagua.
Kuna wengine wanaenda Ulaya, ni kwa kuchagua. Mimi nilichagua scanning yangu nikaifanya Afrika Kusini juu nilisikia kuna daktari mzuri wa kichwa. Sitaki nikuwe kichaa. So nilikuwa naenda kuangaliwa ndio nisikuwe kichaa. Unajua niliumizwa kichwa.
Okay. Okay.
So
Okay, pole kwa kuumiza kichwa kutafuta scanning South Africa. That said, Ringtone, maana umezungumzia kule kuweza kuzungumziwa na watu. Na inakuwa ni kama kuna wale ambao wanasema ni hulka, ni kitu ambacho unafanya kwa kupenda intentionally. Kwenye post zako za Instagram pale, kimombo ambacho unakitumia kinakuwa broken. Do you do that intentionally kwa watu kuzungumza ili uzungumziwe na watu, au kwa kweli kimombo hukijui?
Mimi unajua ni vibaya sana kwa unajua sisi ambao ni mayatima ambao tumekuwa na ugumu sana wa kuweza kupata elimu. Wakati tunajipigania tunaweza kutoka kwa shimo la umaskini na shimo la wazazi wetu hawakuwa na majina.
Oh.
Umepigana mpaka umefika hapa mbele, tunaweza bishana na wengine. Alafu mimi najaribu kuwa mi, sitaki kupretend. So kuna kizungu changu ambacho kiko hivyo.
Ah.
Simaanishi yani, sitaki kusema vitu. Mimi naandika kizungu ambavyo vile najua kukiandika na nitaendelea kukiandika mpaka nife. I'll just be real. Niko real yani hivyo.
Aha.
Eh.
So it's a fact that you don't understand English, right? You cannot speak in
You can't speak English.
No, si nakijua tu yani
Hebu jaribu kujibu kwa Kiingereza.
Okay, aje.
Jibu ki ringtone.
Answer in English. Ringtone English.
Sasa yani nyinyi ni wabaya sana yani.
Asiwa baya.
Ah, ah.
Yani nyinyi ni wambea. Yani mnaniita hapa kuja kuni
Ndio, mwenyewe umesema.
No, just try to construct a sentence in English.
Yourself you said, yeah.
Eh?
Try to construct a sentence in English.
Okay, I'm CEO you too.
Eh?
I'm CEO you too.
Ah, come on, Ringtone, really?
Hmm?
Really?
See, I'm CEO all you too.
Ah. So
You are look me. What's problem now?
you can't speak fluent English.
Fluent English.
No, see, I'm speak. I'm speak English.
Ah.
Kwani mbona
Okay. Pesa ambazo Mungu amekubariki nazo, mbona usiende kutafuta mwalimu wa Kiingereza?
mimi wacha niwaambie leo. I am not interested in kujua kizungu. So long as I can speak in tongues, mi naenda mbinguni. Safari ambayo mimi hapa duniani nimezidi ile watu walikuwa wanatarajia nifike. Mahali watu walitarajia nifike, nimezidi.
So you can speak in tongues
But you
Yeah.
but not fluently.
can
Mimi so long as I can speak in tongues na unajua, ngoja nikuulize, ni gani iko na faida zaidi? Ni kuongea kizungu ama ni kuongea kwa language ya mbinguni? Mimi naongea language ya mbinguni. I can speak tongues.
Okay.
Hapo kwa kupost Ringtone, just in case, nikusaidie tu maanake sisi tuna technology. Kuna autocorrect. Itakusaidia ukipost una make the correct sentences.
Have you ever tried using the autocorrect?
Hiyo ni nini sasa?
Stand by, msikilizaji, tunakuja na.